Ungekuwa unajua mpira kama unavyojua magari, ungeisaidia sana timu yako ndugu
Eh. Eh. Ah, kulikuwa na ulazima gani?
yangu. Nimefikiria tu yani jinsi ulivyokuwa unaelezea mafao manini.
Yaani nimekuona ulivyokuwa unapekenyeka, yani ulikuwa huwezi kutulia kukaa, ilikuwa lazima useme. Ah, umepata nafuu.
Hapana, nimegundua tu kwamba ungeweza kuwa na mchango. Queen, njoo uzungumze kidogo.
Oh, ah, ngoja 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 kwanza. Bora umeinuka, maana ilikuwa nishatoa panga.
Unafikiri watu hawanielewi? Najua umeniuliza hilo kwa sababu ya choko choko, unataka kufanya comparison kwamba hali unaendesha Toyota Kamwe, mwenzako ana ndugu yangu, ile ni pilipili hoho.
Queen, mpe pole tena. Mpe pole tena, labda ya Queen anaweza akasikia.
Pole.
Pole hali.
Sasa tupo kwa ajili ya kuchukua tu hela yako, tupo kwa ajili ya kuhakikisha unapata kitu sahihi ambacho kitakusaidia kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukija hapa kabla ya kuchukua hela yako, utakutana na wataalamu ambao watakushauri unataka gari gani, hela yako unaweza kupata gari hii na hii na hii, alafu tunakwambia kuna punguzo la 15%, alafu unaambiwa kuna bima ni kazi yetu, triangle ni kazi yetu, fire extinguisher ni kazi yetu. Yaani wewe njoo unachokibunda, unatoka na gari yako unakwenda kuendesha. Kwa hilo ni la msingi ambalo nilisema ni muhimu sana Watanzania wakalifahamu na mkaanza kuchangamkia hii fursa haraka iwezekanavyo. Kipindi hiki cha mwezi wa pili tuje tuagize magari na Troni Motors.
Karibu Queen.
Kwanza nichukue fursa hii kushukuru sana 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 uongozi wa Troni Motors kutuongezea balozi, na leo rasmi nikwambie tu mheshimiwa, tumekuwa sambamba tukifanya matangazo pamoja, ila mgeni akirimiwe. Kwa hiyo ni wakati wangu.
Na mimi utanibeba.
Da.
Tulikuwa tuna challenge mwaka jana ya atakayeuza magari mengi nitamuogesha.
Kwa hiyo wewe unakoga kaka.
Mheshimiwa, sasa this time ukubali tu kwenye dishi msuli na kuogesha, kwa sababu umetuahidi kwamba utauza magari mengi sana, sio?
Na ni hapa hapa ofisini wazi.
Subiri, umesema kwenye dishi, yani beseni lile. Yaani unarudisha utoto.